Tumewasha.
Kwanza nikupongeze kwa kuwa moja kati ya mabrand ambassador wa Moovn. Ni movement mpya kwenye upande wa usafiri na umekuja kuleta mabadiliko. First time unapokea hii nafasi ya kwamba Harmorapa tunaomba ujoin kwenye Moovn kuwa kama moja kati ya ambassador wetu. Ilikuwa vipi na kwa upande wako ulipokeaje?
Kwanza niseme tunamshukuru Mungu, afu pia nilipokea kwa furaha kwa sababu unajua hichi kitu cha hii movie, yani nikizungumzia movie inakuja kuleta mabadiliko katika hizi app tofauti na hizi app zingine, unaona? Kwa sababu yani unajua kwanza kwa vijana, niseme vijana ambao ni madereva, ni fursa mojawapo kujipatia ajira, unaona?
Yeah.
Pia inajali maslahi ya nani? Ya dereva, umeelewa? Pia kwa abiria inamjali mzee, afu full maisi, yani full viyoyozi kwenye usafiri wake, unaona? Kwa hiyo hii ni nafasi mimi nilishukuru sana kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza nikasema itanirahisishia movement zangu za town, au inanirahisishia kwa sababu nishawahi kuitumia, unaona, hadi hivi leo nimekuja hapa kwa usafiri wa movie, unaona. Kwa hiyo baada ya kuipata kwa mara ya kwanza ile taarifa nikaipokea, nikauliza kwa sababu niliuliza ili nijue, nikaelekezwa, nikajua. Baada hapo nikaona ni fresh, nitafanya kazi, nimekubali kuwa katika ona brand ambassador wa kampuni ya Moovn, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinakuja kutokea na kinakuja kuleta mabadiliko makubwa na kuzidi kutanua wigo pia wa ajira kwa vijana.
Okay, umekuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii lakini pia tunakufahamu kupitia muziki. Moovn kama Moovn, kwako waliona nini? Muziki wako au kule kutrend kwako kwenye mitandao ya kijamii mpaka kukupa uambassador?
Yaani naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, mimi ni mwanamuziki, au sio? Hizi labda kutrend kwangu na nini na nini au hizi vitu vingine ambavyo vinaendelea, hizi ni vionjo tu, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni vionjo, kwa sababu hata hiyo muziki wenyewe bila kuweka vionjo vionjo, hamna watu hawezi kupenda muziki wako, unaona?
Yeah.
Kwa sababu alafu isitoshe mimi na imani pia msanii lazima uwe mtu ambao haukauki matukio midomoni mwa watu, kwa sababu kuna mwingine anakufahamu. Mimi naweza nikasema mimi binafsi kuna wengine wamenifahamu kupitia matukio kabla hata muziki wangu, unaona? Kwa hiyo ile imenisaidia na hata movie imeniona kupitia muziki wangu, alafu pia kupitia hata matukio yangu, umeona?
Okay.
Yeah, kwa hicho kitu kikubwa sana, na pia nashukuru Mungu, unaona? Mimi nitafanya tu matukio, Mungu akipenda siwezi kuacha, kwa sababu ni brand yangu pia, unaona?
Okay.
Kwa sababu hata movie nimeniona kupitia muziki na pia hivi matukio, huyu jamaa huyu story nyingi nyingi, kwa sababu hawezi, mfano movie hawezi kumchukua mtu ambao akitoa nyimbo afu ametulia ana midomoni mwa watu hayupo. Lazima mchukue mtu ambaye anajua kabisa huyu midomoni mwa watu akatiki, unajua, kwa sababu tunataka tuibrand, tuitangaze, unajua, tofauti na zile app ambazo zinajulikana, umeelewa?
Sawa sawa.
Hivyo
Mashabiki zako ambao wanashabikia muziki wako umeongeza kitu sasa kwenye maisha yako, watafaidika vipi na wewe kuwa balozi wa Moovn? Yeah.
mashabiki zangu pia na imani kwa namna moja ama nyingine watafaidika, kwa sababu najua furaha yao kuona mimi nabadilika au kuona furaha yao mimi napiga hatua, kwa sababu akishakuja kusikia leo Harmorapa yupo kwenye movie, unaona, kwa hiyo watajisikia kitu kikubwa, kwa sababu wengine kwanza ndio watapata kufahamu, unaona, watapata kufahamu, afu pia watafurahi kuona kwamba huyu tulikuwa tunamchukulia poa, lakini leo ameingia kwenye kampuni ya movie, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki mimi naona watafurahi sana, tena atapiga kelele, alafu tutakuwa tunajumuika wote, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiwa labda kwenye movie naweza nikamchukua mwanangu wewe tuondoke, nikimkuta barabarani nini, si unajua kuna wengine hawajiwezi, unamsimamisha dereva, kwa sababu ni pia madereva movie, unajua cha kwanza, unajua kwa sababu kuna darasa pia, anapewa darasa kuwa mstaarabu nini, kukea abiria. Kwa hiyo unaweza kumwambia tulia, mimi nimchukue jamani, sisi kama jua kali saa hizi. Kwa hiyo nitakuwa hivyo, mashabiki zangu nitakutana naye barabarani mimi hapa maarifa.
Uambassador umekulia kiasi kwamba umebadilisha mpaka staili ya nywele kuelekea elekea na
Kiukweli hivyo yani ubadilishe kwa sababu unajua lazima kidogo upate.
ni hivyo. Yeah.
Ukipata kidogo lazima ujibrand nywele, muonekano nini, mavazi hivyo, hata maisha fulani tumechange.
Okay. Juzi kati brother ambaye mara nyingi sana amekuwa mkitajwa kuwa kwenye tofauti, Harmonize alikupost wewe pamoja na mshikaji mwingine Hamo Junior na kutoa Toa kama inspiration kwa vijana kwamba usibabaishwe na maneno na nini. Ile post ilikuongezea nini kwenye maisha yako? Nini kilibadilika kwenye maisha yako baada ya mtu kama Harmonize kupost vile?
Yeah, niseme tu kwa namna moja ama nyingine, unajua kama nilivyozungumzia watu walikuwa wananizihaki, lakini mfano leo hivi nipata dili la movie na usio kupitia zile zihaki.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kwamba nikirudi huko, unajua kwamba ukiangalia mimi mwenyewe kipindi naanza kutoka nimetukanwa sana mzee, unajua nimetukanwa sana, nimesemwa sana, nimekatishwa tamaa, lakini unajua mimi nikasimama pale ambapo nahitaji kusimama, nikakaza buti, unaona, na Mungu akasaidia kweli, hivi tunapambana mpaka kufikia leo. Kwa hiyo yeye alichokiandika, unajua kuhusu hususan hata swala la kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa pia ni dhambi. Kwa hiyo sasa kutokana na ile situation ya kucheki dogo kweli ameonyesha nia na bado hajakata tamaa, anapambana, unaona, kupitia situation na stahili niongee au nimpongeze, unaona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa baada ya kuona kwamba kweli huyu mtu anapambana, anapigana kila kukicha, afa kati tamaa na bado mitikasi inaenda, unaona. Binafsi nikajisikia fresh, unaona, nikajisikia fresh kama kawaida, lakini unajua toka sasa mimi naanza kutoka na nini na nini, mimi sikuwa na utofauti, ila watu ndo walikuwa wanatengeneza mazingira kuonyesha kama na utofauti, umeelewa? Lakini mimi sina utofauti hata na mtu yeyote yule.
Tumewasha.